Blaza, samahani, upepo unazingua kinoma. Nilikuwa naomba unipishe basi nimalizie kufanya usafi hapa.
Hiyo samani kwa nini ukuisema kabla hujaanza kufagia? Ulikuwa unioni kama nimekaa hapa?
Basi blaza, siwe kelele, basi naomba samahani unipishe niendelee kidogo.
Acha dharau. Oa dogo. Oa. Mbona kwa sio muelewa?
Lakini blaza, nimekuomba samahani hutaki kunipisha. Sasa mimi nifanye nini sasa?
Ila dogo,
Na shida gani nyie?
una mamlaka gani ya kumpiga huyu mwanamke?
Yaani blaza, yani kisa huyu mwanamke unanyanyua mkono wako na kunipiga kofi la shavu mimi?
Sihitaji mtu yoyote amguse Nancy. Unajua ni kiasi gani nampenda?
Yaani blaza, unamaanisha uko serious?
Sinsante. Siku nyingine ukirudia kumgusa Nancy, nitakuua.
Blaza, serious?
Kenge wewe.
Nashukuru sana blaza kwa msaada ulioweza kunipatia na nakuombea kwa Mwenyezi Mungu uendelee kuwa na roho hiyo hiyo, kwa sababu watu kama nyinyi ni wachache sana kwa sasa hivi. Kwa hiyo nipo hapa kuchukua baraka zako ili niweze kuondoka. Tayari nishakamilisha kila kitu, kwa hiyo naomba kuondoka.
Okay, poa. Mimi nakutakia kila la heri huko uendako, ufike salama, kwa sababu wahenga wasema kwamba milima ikutani ila binadamu hukutana. Kwa na imani day one tutamiti tena mzee.
Ni kweli.
Ufike salama.
Ni kweli. Bless sana brother.
Nancy, samahani kwa yote yaliyotokea jana, na sipendi kumuona kakaangu anapigwa. Na nikukumbushe kitu kimoja, kaa ukitambua, kaa ukifahamu, Bladi anakupenda sana, anakupenda sana, tena anakupenda sana. Nancy, mi naondoka, samahani sana.
Mimi sitaki uondoke, sio kwamba simpendi Makaranga, nampenda, lakini kama natamani kujua, naomba usiondoke.
Mariam, unaniumiza bana. Unafumuaje hivyo? Hebu nifumue vizuri bana. Wewe, yei. Unaniumiza, tatizo nini?
Hapana dada, hakuna tatizo.
Umepatwa nini?
Hapana, niko sawa.
Mara ya mwisho, naomba nifumue vizuri.
Vipi Makaranga, kulikoni?
Wewe mara ngapi nimekuambia unakuwa mtetezi? Gizo na dharau. Nimemwona tena kwa macho yangu. Anakumbatiana na Nancy. Unajua ameniuma kiasi gani mimi?
Lakini Makaranga tumeshazungumza hayo.
Tumezungumza nini?
Kwa leo huelewi.
Wewe unajua ni kiasi gani mimi nimeumia?
Najua.
Hata nimuue.
Tulia, tulia. Makaranga cha ujinga.
Hata nimuue huyu mbwa.
Makaranga cha ujinga, Makaranga.
Hataki kuishi. Hataki kuishi, kwa niache ngoja. Ngoja niache.
Umesahau nini tena hapa Gizo?
Blaza, kipindi natoka hapa yani tayari kabisa nilikuwa nishakamilisha kwamba nahitaji kuondoka. Ila baada ya kupiga hatua 20 mbele nikakutana na Nancy. Unaona, nimesimama naye nazungumza naye namwambia mimi nahitaji kuondoka. Ananiambia kwamba hivi usiondoke, kuna kitu nataka nikwambie kuhusu kaka yako. Sasa mimi nikajiuliza ni kitu gani hiki? Nikamwambia usizungumze hapa hapa. Akasema sihitaji kuzungumza kwa sasa hivi. Sio kwamba Nancy hampendi Blaza Makaranga, hapana. Tena nampenda sana, lakini kuna changamoto ambayo anayo Blaza mimi ambayo sijui, yeye anaifahamu, ndio kinachopelekea mpaka Blaza ananifikiria mimi natoka na yule. Unaona? Sasa hicho kitu ndio kilichonifanya mimi nimerudi huku. Na sio kwamba nimerudi kwa sababu ya Blaza, hapana. Nimerudi kwa sababu nataka nifahamu Blaza ana changamoto gani ili nije niwaweke sawa na mahusiano yao yaendelee.
Na hiyo kukumbatiana ndiyo kuwekana sawa? Kwa sababu Blaza Makaranga amewaona kwa macho mawili. Alafu leo hii unasema eti mje mwekane sawa.
Tuone.
Au serious?
Ametuona.
Wewe nenda ndani. Hebu nenda ndani.
Nancy,
Ben.
kama unakumbuka jana uliniambia kuwa kuna kitu unahitaji kuniambia kuhusu blaza, na nipo hapa kwa sababu ya kukusikiliza.
Ni kweli mimi na Makalanga tulikuwa na mahusiano, lakini alikuwa anijali, alikuwa ananidharau. Kuna siku aliniita nyumbani kwake, nikaenda nikamkuta yuko na mwanamke. Kwa hiyo niliumia sana, na isitoshe mimi ndo nilionekana najipendekeza sana kwake. Kwa hiyo ndo maana nikaamua kumove on na maisha yangu.
Ni sawa, ila haukupaswa kufanya vile kwa sababu blaza, mbona panga?
Nancy, nimesikia kila kitu mlivyoanza kuzungumza mpaka mwisho. Kumbe mwenye makosa ni mimi, mpaka nikawa na mlaumu mdogo wangu, kumbe hana kosa lolote. Nancy, naomba unisamehe sana. Nakuahidi nitakupenda, nitakujali, nitakuthamini mama yangu. Naomba unisamehe mpenzi wangu. Sitorudia tena ujinga niliokuwa naufanya. Sitorudia upuuzi niliokuwa naufanya. Kuanzia sasa nasema kama utanielewa, nitatangaza ndoa ya kuishi na wewe. Na kuoa kabisa mama yangu. Sihitaji tena kurukaruka, naomba unisamehe sana.
Upo serious?
Ndiyo Nancy, na uhakika na ninachokizungumza. Natangaza ndoa kabisa.
Mimi nimekusamehe na nakupa nafasi nyingine.
Kweli?
Kweli.
Wow, hiyo nzuri hiyo, unajua nimeipenda.